Kirui, KTN News.
Na maandalizi yamekamilika katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo kwa ajili ya sherehe za 59 za sikukuu ya Jamhuri. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Emmanuel To, watu 20,000 wamealikwa katika hafla hiyo.
Kutoka kwa jukwaa kuu, uwanja, viti na sanaa, mambo yako shwari kwa ajili ya sherehe za 59 za Jamhuri zitakazoandaliwa hapo kesho. Takriban watu 20,000 wakitarajiwa kuhudhuria sherehe hizo za kuadhimisha siku ambayo Kenya ilikuwa jamhuri mwaka 1964.
We are 100% satisfied. We are ready. Members of the public are expected to start streaming in from as early as 6 a.m. It's a themed celebration with a focus on ICT. And going forward, we will be doing similar celebrations with various themes.
We want to use technology to empower people. The people we are targeting are the same people that we targeted for during the last election, last general election, to empower them to a level that they can also take care of their own lives responsibly.
Usalama umeimarishwa ndani na nje ya uga huu, maafisa wa polisi wakiendelea kupiga doria.
We are working very closely with the security personnel, so Kenyans should not be worried about their security for those who will be coming into the stadium as part of the celebrations and across the country.
Going forward, this government has no discrimination against any Kenyan who wants to attend. Just like it is not going to give special attention to any Kenyan, because they can come in the way they want.
Wakenya pia wameandaliwa tamasha ya kukata na shoka, ikiwemo mbio zitakazowajumuisha wabunge na wasanii. Hii itakuwa sherehe ya pili ya kitaifa kuongozwa na Rais William Ruto baada ya kuchukua hatamu za uongozi takriban miezi mitatu iliyopita.
There is an ongoing ICT week as part of the Jamhuri Day celebrations, which is being conducted at KICC. And as we go through the program for the week, then the details of the successful scholars will be communicated.
Ruto leo amefunga hafla ya siku mbili ya maonyesho ya teknolojia na biashara za kidijitali iliyoandaliwa katika ukumbi wa KICC. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na bila shaka mtazamaji.